Yani Winnie, tumalizie kidogo, tupatie case study ya mwisho, alafu tu nani tu yeah.
Labda kabla sijakupa case study, unajua kitu ambacho nimekuja kugundua wazazi kama wazazi, yani kuna matarajio fulani ambao wanayatarajia kwa watoto ambao hawajayatengeneza.
Yes.
Naelewa?
Powerful.
Yani kuna vitu ambavyo wanavitarajia kwa mtoto wake, kuna namna mtoto wake anamtarajia awe, lakini hajatengeneza.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Kabisa.
Yani tunataka tuvune ambako hatujapanda.
Hatujapanda.
Yeah.
Yes.
Kabisa.
Unaona? Alafu pia wazazi sasa hivi wanachotakiwa kujua, wanatakiwa kuinvest kwa watoto wao kwenye kuwapatia elimu.
True, mama.
Umeshindwa, tafuta mtu aweze kumfundisha mtoto wako vile ambavyo unaona mimi siviwezi. Unajua sasa hizi kuna watu wengi ambao wamejitolea kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwenye mambo ya counseling, kwenye mambo ya kuwafundisha na nini. Hebu tafuta vitu kama hivi, mpeleke mtoto wako ili aweze kujifunza kile kitu ambacho wewe unaona mimi siwezi nikamwambia mtoto wangu, siwezi nikaongea naye hiki.
Yeah.
Kuna kitu fulani ambacho unakitaka kwa mtoto wako afike, tafuta namna gani anaweza akavipata hivi vitu. Lakini tusikae tu tumekaa tunategemea mtoto wangu awe na tabia njema, mtoto wangu awe mzuri, mtoto wangu awe bright, mtoto wangu awe hivi without doing anything. Hapana, haitaweza kutokea. Lakini kitu kingine, mzazi kama mzazi, jambo moja ambalo ningependa wazazi wote watambue, usalama wa watoto wetu upo kwa Mungu.
Amina.
Naelewa?
Amen.
Usalama wa watoto wetu uko kwa Mungu. Tunatakiwa sisi kama wazazi katika level ndogo ambayo Madam nani pale anaiongelea, Liz anaiongelea ya watoto kiasi kile, wanatakiwa waanze kujengwa katika misingi ya kiimani.
Liz, yeah.
Kwa imani ambayo wewe unaiamini.
Yeah.
Yeah.
Anza kumjenga mtoto katika hiyo misingi ya imani.
Yeah.
Utakavyoendelea kuwekeza imani ndani ya yule mtoto itamsaidia hata anapokuwa katika hii dunia. Unajua sasa hizi dunia ina hatari nyingi sana, yani ina mambo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utakapomjenga mtoto katika imani itamsaidia kuepuka hizi hatari. Itampa a way forward. Hiki kitu kimenijia, lakini Mungu anasema nini? Hapa natakiwa niwe vipi? Umeelewa? Kwa mfano uki refer back kwenye Bible anakuambia watoto wetu watafundishwa na Mungu.
Amen.
Umeelewa? Kwa hiyo wazazi kama wazazi wanatakiwa kuanza kuwekeza mambo ya kimungu kwenye mioyo ya watoto wetu. Tutakapowekeza mambo ya kimungu katika mioyo ya watoto wetu, itawasaidia sasa wale watoto ndio wataanza kuwa na zile moral.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Amen.
Wataanza kuwa na mipaka kwa sababu maneno yatawafundisha kuwa na mipaka yao binafsi.
Yeah.
Umeona? Mimi yani nilikuwa natamani hata katika shule hizi au wamiliki wa shule wanatakiwa wawekee mkazo sana kwenye mambo ya imani.
Spiritual.
Yes.
Niruhusu mimi niongee hapa. Hii ni wa challenge kwenye shule wenzangu. Ni kwamba Wawetu El Shaddai School, arguably Tanzania hii ni kati ya shule chache ambazo zina program maalumu ya maadili.
Yeah. El Shaddai yenyewe jina la baba.
Tunafundisha mpaka uwajibikaji. Sawa? Na sasa tukisema maadili watu huwa wana confuse. Mimi ni Mkristo. Kuna wengine Waislamu. Wengine wanasema maadili gani? Hakuna cha maadili ya Kiislamu wala maadili ya Kikristo.
Maadili ni maadili.
Maadili ni maadili, usiibe, usiue. Yaani kuwa na good morals.
Yes.
Dini zote hata Buddha zinafundisha hivyo.
Zinataka tuwe na good moral. Yes.
Sawa? Lakini sasa unafundisha vipi? Kwa sisi ambao tulienda Sunday school kanisani, walimu wa kanisani wanadhani ukimkaririsha mtoto mistari,
Ndio umemsaidia.
Don't I?
memory verse, ndio umejenga maadili.
Ndio unaona?
Sawa? This is wrong. Na hata kama unanisikia, I can defend this kwa sababu najua. Shida ni kwamba hata makanisani huko watu wanatakiwa wafundishwe. Kwa mfano, Biblia inaposema usizini, sawa? Maana yake nini in this real context?
Yes.
Sawa?
Kuzini kuna impact gani?
Kuna impact gani? Sawa? Alafu sasa ukishamfundisha mtoto, cha kwanza usianze tu na usizini. Anza na biological body. Kwa nini msichana aliumbwa na female genital? Kwa nini mvulana aliumbwa na male genital?
Yes.
Yeah.
Sawa? Alafu mpango na purpose ya Mungu ilikuwa ni ipi katika maisha? Sawa? Alafu project the future ya familia inakuwaje? Na unatakiwa wewe uendeje hapa katikati kabla ya kufikia kwenye familia. Spell the consequences. Na mifano mingi tunayo katika jamii. Mambo hayo ndiyo hatufundishwi kwenye Sunday schools hizo na mashuleni.
So sad.
Na wazazi pia wafundishi.
But the good news is, na wazazi wafanye hivyo. The good news is sisi shuleni kwetu tunafundisha na tunao ushahidi. Watoto wanakuja pale wanabadilika very very positively.
Yani, I'm very, very impressed. Kwa sababu kwanza mimi kuna curriculum ambayo nimedevelop with a friend of mine anaitwa Helen Lunge. Na hiyo curriculum nilikuwa wakati wote natamani itakujaje, tunawezaje tuka-implement, tukaweza kuwapa wenye shule na shule zetu za hapa, shule za kawaida za hapa Tanzania. Hiyo curriculum ni ya maadili, lakini yenyewe tunaita empathy.
Na inachukua 30 minutes only. Like asubuhi, inaweza ukafanya asubuhi au ukaifanya kama extra curricular activity jioni, yani baada ya watoto kumaliza curricula ya kawaida.
Yeah, madarasa ya jioni.
Na yenyewe inafundisha moral. Na Dr. uko right, hakuna moral za Kiislam, za Kikristo au vipi. Kweli kuna msisitizo, kila dini na misisitizo yake, lakini tunapoenda madarasani na mashuleni kuna common ground.
Yes.
Na sisi tunaanzia na pale common, yani our common ground is where we start from.
Yes.
Tunaanzia pale. Kwa sababu mtoto akifundishwa zile good morals, na kama nyumbani wana maadili ya Kikristo au ya Kiislamu, mzazi ambaye kama tulishaanza pale kusema kwamba mzazi ambaye ni intentional, yeye sasa ataongezea, ataweka mkazo kutokana na vile anavyoamini. Lakini kama, na kwa hiyo ndio maana siku zote nawaambia wazazi, shule haiwezi kufanya tu, tunafanya pande zote, shule na wazazi.
Wazazi. Yes.
Na mzazi mzuri ambaye anajua, yani is a purposeful parent, intentional parent, kila wakati atataka kujua kitu gani kinafundishwa shuleni, ile au maswali alionayo kuhusu curriculum, kuhusu what mtoto wangu anajifunza nini, yanakuwa yamejibiwa.
Yeah.
Lakini pale ambapo we hufuatilii, haujui, Winnie anasema mzazi anafikiria tu kwamba inatokea automatic. Hakuna kitu. Usione vyaelea vimeundwa.
Vimeundwa.
Yes, correct.
Na hapo alipokuwa anaongelea kwenye intentional parent, kiukweli kuna asilimia kubwa ya matatizo yanayowakumba watoto wetu tumechangia sisi wenyewe.
Yes. True.
Unaona, nirudi pale alipokuwa anasema, unakuta mzazi anasema sikuplani kupata huyu mtoto. Naelewa. Unaposema tu kwamba sikuplani kupata huyu mtoto, tayari umeshamkataa. Wewe kama mzazi.
Yani spirit of rejection immediately imeingia kwa mtoto.
Umeona? Tayari unamvika mtoto ile spirit ya kukataliwa. Unakuta wakati mwingine sasa labda hauko vizuri na baba yake, basi zile hasira za baba zote zinahamia kwako. Muangalie kwanza wewe, sijui nini nini. Yaani tunatamka maneno ambayo ni mabaya kwa yule mtoto.
Yeah.
Tunavyotamka maneno, ujue kuna nguvu katika maneno tunayoongea. Yaani unapoongea neno, neno linaumbika, linafanyika.
Mdomo huumba.
Sasa umeshaanza, kwa mfano, toa mfano, ushaanza uuni wako, tayari unamjengea mtoto uuni.
Yeah.
Wewe sijui nini, mjinga kabisa wewe, sijui nini.
Yeah.
Huelewi wewe hivyo. Kwa hiyo vile vitu tunavyovitamka tunavijenga katika maisha ya mtoto. Anavyoendelea kukua, vile vitu vinaendelea kuumbika day by day. Unakuta mtoto anakuwa hivi, anakuwa vile. Alafu yani mtoto sijui yukoje, sijui nini, lakini kumbe wewe ndo umeanza, yani wewe ndo mwanzilishi wa hivyo vitu.
Wow, kipindi hewani ni Women Matters na umewasikia magurus ambao ninao siku ya leo.
You have to be very careful.
Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba elimu na makuzi na malezi ya mtoto wa Kitanzania yanabadilika, na tunaanzia kwenye foundation ndogo kabisa ya zero. Tutaendelea tena na tena na tena. Winnie, labda wewe ndio hujataja namba yako ya simu. Kama mtu anataka kukutana na wewe, kuongea na wewe, tafadhali taja simu.
Okay, nitataja namba zangu za simu. Mimi kabla sijataja namba za simu, huwaga napenda kukaa na vijana.
Yeah. Sawa.
Nazungumza nao.
Yeah.
Na mara nyingi hapo ninapokaa na vijana kuzungumza nao, natambua some issues ambazo wanapita nazo kwenye maisha, na tunaangalia namna gani ya kuzitatua.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mtu ana yoyote yule ambaye angependa kumleta mtoto wake niweze kuzungumza naye, anaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0655228668. Nitarudia 0655228668. Karibuni sana.
Asante Liz, kuna story moja ulinipaga ya the grass nilikuwa nilikuja pale shuleni kwako, ile ya shwa shwa, naomba unipigie ile story because it has a very deep lesson behind it. Kwa naomba yani mwangalie mtoto pale, alafu mpe hiyo story na umuelezee why that story, and then utataja namba yako ya simu.
Sawa. Story ambayo Lilian anaongelea inaitwa I am going on a bear hunt. So I'm going on a bear hunt. Wow, it is a beautiful morning. I'm not afraid. I'm going to catch a big one. Oh, grass, long wild grass. I can't go over it. I can't go under it. What shall I do? We've got to go through it. Shwa, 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 shwa. I'm going on a bear hunt. What a beautiful morning. Oh, I'm not scared. We are not afraid. We are going to catch one. We're going to catch a big one. Oh, mud.
We can't go over it. We can't go under it. Splash, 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 splash. We've got to go through it. You know what? That is how life is. Sometimes we've got to go through it. We can't go over it. We can't go under it. Ukiwa na mtoto, hakuna shortcuts. Lazima upite, utembee naye kuanzia akiwa mdogo. Huwezi kuenda juu au chini. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut in life. Kama unataka watoto wako waweze kutoka, kwanza kama mzazi unakuwa na vision kwamba mtoto wangu, nataka mtoto wangu awe mtu mzima wa namna hii, lazima uanze kumtayarisha anapokuwa mdogo. Huwezi kwenda over it, huwezi kwenda under it. Ninapenda kuambia kwamba kama unaweza soma hicho kitabu cha Bear Hands, kwa sababu ukisoma kuna vipengele vingi vingi, na vyote hizo ni obstacles, ni vizingiti tunavyokutana navyo kama wazazi. Kuna vizingiti vya utamaduni kubadilika, kuna vizingiti ambavyo vinakutana labda majirani, hela sina hela, uchumi unayumba, lakini huwezi kuruka, lazima uende through it. Ninaitwa Lizzy Mleli from Sure Starts. Tuko pale Ada Estate, tunachukua watoto kutoka 0, kwa hiyo ni creche, na mpaka 6 years. Kwa hiyo tunaenda mpaka preschool, na baadaye kidogo tutaendelea zaidi na watoto wakubwa, lakini hapo ndipo tulipo specialize kwa muda huu. Namba yetu ya simu ni 0754 47 53 47. Karibuni sana. Tunakuwaga na summer schools, tunakuwa na parenting skills trainings, nanny training, wale wasaidizi wetu tunaowapenda kwa sababu na wao wanawapenda watoto wetu, basi na sisi tuwekeze kwao. Karibuni sana.
Beautiful.
Good.
Dr. Eseko, one last word. 1 minute.
Kimsingi ni kwamba it's okay, Liz. Kimsingi ni kwamba ukitaka mafanikio yote unayotaka, mafanikio yote ambayo unayotaka ni lazima uyatengeneze.
Ongea naye pale.
Wakorea wanasema salge choune uri maul uri himuro manduse, ili tuishi vizuri kwenye kijiji chetu au mji wetu, uri himuro, kwa nguvu zetu tunatengeneza uzuri huo. Shule ya Wetu El Shaddai inapokea wanafunzi ambao wanajitayarisha kuingia form 1, pre-form 1, miezi 3 bweni. Tunapokea wanafunzi waliofeli kabisa au kukataliwa mashuleni wakati wowote wa mwaka. Tunapokea wanafunzi wa form 1 mpaka form 4, na pia tunapokea wanafunzi wa kusoma lugha ya Kiingereza wakati wa likizo.
Winnie, kuna kitu ulikuwa unataka kumalizia?
Yeah, mimi nilikuwa nataka kumalizia swala la unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto majumbani, sehemu yoyote ile.
1 minute. Angalia kwenye yeah.
Jamii kama jamii imekuwa ikifumba, yani wanaangalia relationship more than ustawi wa yule mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo jambo moja ambalo nataka kuwashauri wazazi, inatokea umegundua jambo lolote, mtoto wako amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, usinyamaze nalo kimya. Kwa sababu unaponyamaza kimya mtoto anaendelea kuathirika kisaikolojia. Ni afadhali ukafungua kinywa chako ukasema. Kuna sehemu sahihi ambazo serikali zimeweka kwa ajili ya kuripoti issue kama hizi. Kuna madawati ya kijinsia. Nenda katika hizo dawati za kijinsia, ripoti kesi yako. Kama mtoto kalawitiwa, mtoto amebakwa, mtoto amefanyaje, usifungie ndani, hata kama ni baba ndo amefanya au labda sijui ni mtoto wa dada yako ndo amefanya au ni vyovyote. Tunatakiwa tuwalinde watoto wetu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mtoto anapofanyiwa vitu kama vile, sisi tunavyonyamaza tunamuumiza yule mtoto. Tunatakiwa tusinyamazie kimya, tuchukue hatua kuwasaidia watoto wetu. Hilo ni jambo la muhimu ambalo nataka kuambia.
Asante sana. Powerful. Baby Sky, one last word.
Mimi ninasema jamani, wazazi wenzangu, watoto wetu tunawapenda sana sana sana, lakini tuwe makini na hizi smartphones na hizi simu na hizi sijui remote na nini na nini.
Yeah, very important.
Tujaribu kuwa guide katika vile vitu ambavyo vya kuwakuza. Wamesema hapa, amesema Liz, amesema dokta, umesema wewe. Tujaribu kuwalea katika misingi ya kupenda kusoma na katika hiyo misingi unaweza ukatambua kipaji chake ni kipi.
Unaona, tujaribu kuwalea katika hiyo misingi.
La muhimu hilo.
Hivi vitu vipo, watavikuta ukubwani huko wakiwa wamepevuka, wamejitambua wao ni wakina nani katika jamii. Yeah.
Namaliza kwa kusema hivi, Mwenyezi Mungu amekupatia zawadi ya kuwa na mtoto, na huyo mtoto ni jukumu lako kuhakikisha unamlea. Siku ukifika ukakutana na Mwenyezi Mungu face to face on Judgment Day, atakuuliza kuhusiana na huyo mtoto. Makuzi na malezi ya huyo mtoto ni jukumu lako wewe. Kazi ni kumwombea, kazi ni kuhakikisha kwamba unampeleka shule sahihi na makuzi na malezi sahihi. Usikubali mtoto akaumia, usikubali mtoto akakukataza kuingia chumbani kwake na wewe ukasema it's okay. Usikubali mtoto akakwambia I have a boyfriend kwa miaka 13 ukasema it's okay. Kuna vitu tunavinyamazia kimya, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia na atakuja kukuuliza. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi ni Women Matters. We'll see each other next time. God bless you. Bye bye.